Watoto wazuri, hamjambo? Matumaini yangu wazima na mko na afya tele, na sasa hivi mko darasani mnaendelea na masomo, inapendeza namna hiyo. Leo katika kipindi chetu cha Nyota Njema kupitia hapa TBC1 tupo katika shule ya msingi Mlimani Demonstration iliyopo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi Anti Wasila, ungana nami mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Watoto leo wameniambia tutakuwa na vitu kama hadithi, vitendawili, methali, kona ya darasani kama kawaida, tutakuwa na igizo, tutakuwa na michezo na mengineyo. Baki hapo hapo. Mtoto mzuri unatuangalia katika kipindi cha Nyota Njema. Tukianza kipindi chetu hapa, tuko paredi. Watoto wa shule hii wataanza kutuletea wimbo wa Afrika Mashariki. Tutakuja na wimbo wa shule.
Ee Mungu naomba uilinde Jumuiya ya Afrika Mashariki, utuwezeshe kuishi kwa amani. Idumu jumuiya yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu. Idumu jumuiya yetu, uzalendo pia mshikamano, iwe msingi wa umoja wetu. Tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu. Idumu jumuiya yetu, viwandani hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujenge amani na amani, tuijenge jumuiya yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu. Idumu jumuiya yetu. Mungu Mwenyezi, Muumba wetu, twakuomba uibariki shule yetu Mlimani, bariki na walimu viongozi wetu, wazidi kutupa yalo mema wana wako. Wito wa shule msingi bora, wanatupa walimu wetu, elimu kwetu moto moto, kwa moyo tunazingatia, ili tuweze endelea. Mlimani mazingira yetu yapendeza, walimu wetu tunawasifu kwa hakika.
Kipengele cha sasa ni kona ya darasani. Watoto wataanza hapa kukokotoa hesabu, kuja na methali pamoja na majibu yake, vitendawili, tukimalizia na hadithi. Hadithi.
Kwa majina naitwa Christian Laurent Cheche, ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Mlimani ya Mazoezi. Ninakuja hapa kufanya swali la tendo la hisabati. Swali linasema nusu b kutoa moja ni sawasawa na robo b kujumlisha mbili. Tunaandika neno njia. Unakopi swali kama ilivyo, nusu b kutoa moja ni sawasawa na robo b kujumlisha mbili.
Tutataka hii moja iende huku. Hapa mbele kuna alama, kuna tendo la kutoa, kwa hiyo ikienda kwa kujumlishwa inakuwa nusu b kutoa moja kujumlisha moja ni sawa sawa na robo b kujumlisha mbili kujumlisha moja. Hasi moja kujumlisha chanya moja zinaisha, inabakia nusu b sawa sawa na robo b kujumlisha hii kujumlisha hii inakuwa tatu. Tutaitaka hii hapa iende huku. Hapa kuna tendo chanya ambazo sawa sana kusema jumlisha, inakuwa nusu b kutoa robo b sawa sawa na robo b kutoa robo b kujumlisha tatu. Robo chanya b kutoa robo inaisha, inabakia nusu b kutoa robo b sawasawa na tatu. Tutafuta KDS cha mbili na nne ni nne. Unaweka asili nne gawanya kwa mbili ni mbili, mbili mara moja ni moja, ni moja b kutoa ni mbili b kutoa nne gawanya kwa nne ni moja, moja mara moja ni moja b sawa sawa na tatu. Inakuja kuwa mbili b kutoa moja b sawa sawa na kusema moja b chini ya nne sawa sawa na tatu. Tutaitaka hii tatu iende kwenye sehemu, tunapiga njia mkasi, inakuwa moja b mara moja sawa sawa na nne mara tatu. Inakuwa moja b mara moja ni sawa sawa na b sawa sawa na 12. Kwa hiyo thamani ya b ni 12. Jawabu.
Kwa majina naitwa Meya Idrisa Said, ninasoma darasa la saba katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani. Hapa itakuwa nafanya swali la aljebra. Swali linasema ikiwa A ni sawasawa na 5, B ni sawasawa na 2 na C ni sawasawa na 4, tafuta B mabano A kipeo cha pili kutoa CB kugawanya kwa 2A, tunafunga mabano. Njia B mabano A kipeo cha pili kutoa CB kugawanya kwa 2A, nafunga mabano. Hapa sasa tunaanza kujaza data tulizopewa. B tumeambiwa ni sawasawa na 2 mabano A sawasawa na 5 kipeo cha pili unatoa C ni sawasawa na 4 unazidisha kwa B sawasawa na 2 mabano kugawanya kwa 2 kuzidisha kwa A ambayo ni sawasawa na 5, ambapo hapa itatuletea 2 mabano 5 kipeo cha pili ni 25, unatoa 4 mara 2 ni 8, unagawanya kwa 2 mara 5 ni 10, ambayo ni sawasawa na 2 mabano 25 kutoa 8 unapata 17 kugawanya kwa 10, ambayo baada ya hapo tunaondoa mabano kwa kuzidisha 2 kuzidisha kwa 17 ya 10, ambayo hapa tukirahisisha inakuwa kwa 2 1 kwa 2 5, ambayo hapo itatuletea ni sawasawa na 17 ya 5. Hii 17 ya 5 ni sehemu guni, kwa hiyo tunaibadili kuwa katika namba mchanganyiko. 5 ukigawanya kwa 17 itaingia mara 3, itabaki 2 Ya 5. Kwa hiyo jibu la hilo swali ni 3 2 ya 5.
Amepatia na
Kwa majina naitwa Juliana Emmanuel Efras. Ninasoma shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani, darasa la 6. Kitendawili. Nikicheka anacheka, nikinuna ananuna.
Kwa majina naitwa Rahma Lukman Said. Nasoma shule ya msingi Mlimani Mazoezi. Jibu la kitendawili alichoongea ni kioo.
Kwa majina naitwa Isabella Amos Joseph Misanga. Nasoma shule ya msingi Mazoezi. Kitendawili. Nina 4 3 2.
Kwa majina naitwa Hafsa Hussein Kabanda, ninasoma shule ya msingi Mazoezi Mlimani katika darasa la 7. Jibu la kitendawili hicho ni ukuaji wa binadamu.
Amepatia.
Kwa majina naitwa Salome Joshua Helman, nasoma katika shule ya Mazoezi Mlimani. Kitendawili ninachokitoa ni hata mzungu anakiogopa.
Kwa majina naitwa Christian Laurent Cheche. Kitendawili alichokiuliza jibu lake ni kifo.
Ni kweli?
Ndio.
Kwa majina naitwa James Rodrick Mwanjoka, nasoma katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani. Kitendawili ninachouliza kinasema, na mti wangu una matawi 7, manne mabichi, mawili makavu, mmoja unaweseka.
Kwa majina naitwa Albert Audax Rugekingira. Jibu la kitendawili ni ng'ombe.
Amepatia. Kutoka kwenye vitendawili tunakuja kwenye nini? Methali. Methali. Sawa, twende kwenye methali. Aliye wa kwanza kututolea methali hapa ambaye hajaja.
Kwa majina naitwa Mary Victor Chacha, ninasoma katika shule ya msingi Mlimani Mazoezi. Methali nitakayoitoa ni Hamadi Muhammad.
Kwa majina naitwa Muhammad Maulid Madeni, nasoma katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani, darasa la 7. Jibu la methali aliyotoa ni kibindoni.
Amepatia?
Hajamalizia methali. Hajamalizia jibu.
Jibu la methali aliyoitoa ni Hamadi kibindoni.
Mwenyewe amesema bado. Ehe, mwingine? Chagua wewe.
Kwa majina naitwa Harriet Paulo Bwelani, ninasoma katika shule ya Mlimani Mazoezi. Jibu ya kitendawili hicho ni Hamadi kibindoni silaha mkononi.
Amepatia?
Kwa majina naitwa Hafsa Hussein Kabana, ninatoa kitendawili kisemacho furaha, methali isemayo furaha ya kima, furaha ya kima. Muhammad.
Kwa majina naitwa Muhammad Maulid Madeni, nasoma katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani, darasa la 7. Jibu la methali aliyoitoa ni furaha ya kima, mbwa asiwepo.
Amepatia?
Ndio. Majina naitwa Mary Victor Chacha, ninasoma katika shule ya msingi Mlimani Mazoezi, darasa la 6. Maana methali hiyo ni kukiwa na kitu ambacho mtu anakifanya hapendi mtu mwingine aingilie bila ruhusa yake. Hapana.
Hapana. Namsikia Mkojani akisema hapana, hapana. Haya, mwingine. Mwingine aende arudie methali. Mbona mnamrudisha mwenzenu? Wanakwambia usirudie methali.
Iwepo maana yake, kwa mfano ukiwa na furaha usimshirikishe adui yako, maana ukimshirikisha adui yako anaweza akakufanya ukawa na huzuni.
Amepatia. Kwa Ahmad alikuwa anatuchora tu hapa muda wote, jibu analo. Watoto, taifa la kesho.
Deogratias Msema, nasoma katika shule ya msingi Mazoezi Mlimani. Nataka nitoe methali isemayo bak bandua bak bandika.
Andika, bandua, tuletee jibu hapa.
Saluti.
Huyu mbona anakuja mara nyingi? Nyie wengine hamjui? Njoo wewe. Mwache aje, njoo wewe. Wewe hapa. Kwa nini upo? Hujaja hata mara moja na ujiseme. Sasa hivi unatakiwa unyoshe mkono useme mimi sijaja, ujiseme mwenyewe. Ehe, tupe jibu.
Kwa majina naitwa Deborah Emmanuel Chaliga, nasoma katika shule ya Mazoezi Mlimani, nasoma darasa la sita. Jibu la methali aliyosema ni tembea.
Amekosea.
Tekla.
Kwa majina naitwa Tekla David Timo, tunatokea katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani, nasoma darasa la sita. Jibu lake ni unyayo.
Hiyo haina maana. Haina. Inayo. Maana tunapata wapi? Ni kitendawili. Ametoa kitendawili, sio methali. Mbona unatuvurugia mada? Mimi nataka methali. Unayo methali? Unayo? Lakini rahisi. Mnashauri atoe hiyo methali yake rahisi? Mtajibu wote darasa zima kwamba ni rahisi, mtaijua? Ndio. Msipoijua tufanye nini? Haya, toa hiyo methali yako.
Mchelea mwana kulia. Mchelea mwana kulia.
Jibuni wote.
Jina langu ni Asa Filipo Sanga, natokea katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani. Na nauliza methali isemayo mtembea bure.
Chague wewe, chague mshikaji wako. Huyu ndio mshikaji wako.
Kwa majina naitwa Gwanto Ephraim Ambilikile, nasoma katika shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani, nipo darasa la saba. Jibu ya methali hiyo ni mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Jamani, naye ametoa rahisi. Ehe, maana yake? Au utatutolea mwenyewe maana? Kwa nini? Utatutolea wewe maana? Partner wake utatutolea maana? Au hujui na yeye? Nani anajua maana yake ambaye hajafika hapa mbele?
Kwa majina naitwa Lusako William Adindilile, nasoma darasa la saba. Maana ya methali hii ni kwamba mtu anayetembea, anayezunguka mahali pote anapata maarifa mengi kuliko mtu yule ambaye anakaa sehemu moja.
Amejibu vizuri eh? Ndio. Mtoto mzuri, umepata kuona hapo. Tumetoka katika kona ya darasani, tumekokotoa hesabu, tumepata kuona vitendawili, hadithi, methali na nahau. Na sasa tunaenda zetu nje, tunaenda kwenye michezo. Tutapata kuona maigizo, mambo ya haya ngonjera na nini na mengine na mengine, yote utayapata kupitia hapa katika kipindi cha Nyota Njema.
Kamoni, mbele yenu na wanafunzi wa darasa la pili kutoka shule ya msingi ya Mazoezi Mlimani. Tunawaletea Mimi nakubali kwa sababu ni mama pekee alinibeba tumboni mwake kwa miezi 9, akavumilia maudhi yote. Hakuna kama mama. Mimi nakataa kwa sababu ni baba pekee anayenitembeza sehemu mbalimbali. Ni baba mwamba wangu wa nguvu.
Mimi nakubali kwa sababu ni mama yangu aliyeninyonyesha na kunipikia chakula kitamu. Hakuna kama mama.
Mimi nakataa kwa sababu ni baba pekee ndiye anayeninunulia mavazi na vaa napendeza. Baba ni mwamba wangu wa nguvu. Mimi nakubali kwa sababu ni mama pekee aliyenifulia, kunionyesha na hata kunipikia. Hivyo nilivyo ni juhudi za mama yangu. Hakuna kama mama. Mimi nakataa kwa sababu ni baba pekee anayetafuta chakula cha familia, anayetafuta chakula cha familia ni baba mwamba wangu wa nguvu. Mimi nakubali kwa sababu ni mama pekee aliyekesha nami usiku kucha akaacha usingizi wake. Hakuna kama mama. Mimi nakataa kwa sababu ni baba pekee anayeweza kuvaa suruali moja mwaka mzima, yote kwa ajili yangu. Ni baba mwamba wangu wa nguvu.
Mimi nakubali kwa sababu ni mama pekee alishika mkojo, kinyesi, makamasi yangu bila kuona kinyaa. Hakuna kama mama.
Tumemaliza mjadala wetu, hivyo wazazi wote ni bora. Asante kwa kutusikia. Ukuti ukuti wameme wameme, mwenzetu mwenzetu, kagongwa kagongwa, na nini na nini, na gari na gari, tumpeleke nazi moja, sije kasema mama yake. Yesa yesa yesa, yesa kidogo, yesa yesa yesa, yesa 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 yesa, yesa yesa yesa, yesa.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, nisaidie kusaini homework.
Umesemaje?
Nisaidie kusaini homework.
Sasa. Shika kwanza. Yusa. Nikuulize swali. Mimi kazi yangu ni nini?
Kusoma.
Haya, kazi yako wewe?
Kusoma.
Kusoma. Ulishaona wapi mzazi aenda kusoma? Mimi ni saini haya makaratasi. Kwa mtoto wewe. Unanikuta mimi niko na mambo yangu, nafanya kazi zangu, unaenda kusaini makaratasi. Kwanza unavaa shule. Unavaa shule, unavaa saini makaratasi. Hivi inaingia akilini hiyo? Nikusaidia ume akilini sasa? Aingia akilini. Usiniambie mimi ujinga huu. Wewe nitakuumiza. Usilie hapa. Nitakuumiza sasa. Yaani niende huku nihangaike, nikutafute kazi, bado nitafute kazi bado nije nisaini ujinga huu. Nisaini ushazi. Wewe Yusra, nitakuumiza. Naomba uniache. Ondoka. Nimesema ondoka. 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 Naenda. Nikirudi nikukute.
Ushafagia ndani, ushapanga ndani kila kitu, umesikia? Kisha nije kusaidia kusainia homework yako. Umesikia? Ndio kusainia baadaye, sasa na kazi nyingi, samahani sana, kazi nyingi. Yusra, naomba nikiwa naondoka ufunge geti na usisahau kuandaa nguo zako za shule, kila kitu nikikuta tayari uko safi, wewe unaenda shule. Mimi naondoka na nakuachia hapa ufunguo, mimi naondoka.
Wito wa shule.
Tanzania nchi yangu, ninaipenda.
Nimekumbuka. Kabla mjakaa naomba mkusanyie kazi yangu niliyowapa jana. Monta, kusanya. Hakikisha kila mtu anakusanya. Yusuf, mbona usini daftari? Yaani huyu ni mvivu na yeye mimi hajamaliza kazi. Mmesaini wote mliokusanya hapa, mmesainiwa na wazazi? Ndio. Kaeni. Yusuf sasa mwalimu. Hujamaliza kazi, hujaanza tarehe, hujasainiwa. Hivyo mtu unatafuta nini? Huko nyumbani una wazazi kweli nyumbani? Umeomba kusainia? Na sasa hivi sasa kusikia excuse ya watu. Nimesema nikiigiza kitu na kile kinafanyika. Kesho uje na daftari likiwa limesainiwa. Sawa? Kaeni. Fanyeni ile zoezi. Maswali matano. Ni Alia. Rama. Ipo. Shangwe. Ipo. Naja. Nipo. Daftari jingine na nani? Nimemaliza kazi yangu? Ndio. Na kila mtu afungue niangalie. Safi. Safi sana. Kumbe mnajitahidi, mnafanya vizuri. Sasa mimi nimemaliza. Kwa elini. Naitwa mwalimu. Kama kuna mtu daftari hajamaliza. Kwa Yusuf, kilichokufanya ukae huko na kulia nini darasani wakati nimesharuhusu muda kuondoka? Na kuuliza kilichokufanya wewe kukaa hapa darasani wakati nimeshasema muondoke. Wewe umekaa hapo unalia, unalia kwa ajili ya nini? Eh? Na kuuliza unalia kwa ajili ya nini? Unalia kwa ajili ya nini? Ehe, niambie shida yako.
Kwa sababu mimi kila nikimpelekea baba, baba anakataa kusaini. Mama nikimpelekea anakuwa na kazi nyingi.
Umesema?
Sababu mimi kila nikimpelekea baba kusaini homework anakataa, nikimpelekea mama, mama huwa na kazi.
Ah, kwa sababu wewe kutokusainia ni kwamba wazazi wako wanakataa.
Ndio.
Sasa kwa nini kuniambia mapema pale ninapokuuliza hadi nikakuja hapo? Sawa. Wala usijali. Twende nyumbani nikaongee na wazazi. Usiogope, hawezi kufanya kitu. Wala usijali, kila kitu kitakuwa. Odi. Wenyewe. Karibu.
Wewe. Hizi kingine.
Odi.
Unataka nikafungue ama?
Karibu. Hey, mwalimu, sasa hivi mwalimu. Nzuri kabisa mzazi. Nilikuwa nimekuja na mwanangu hapa.
Vipi kulikoni?
Mbona umekuja na Yusuf? Kwa kuna mambo mbalimbali.
Mwalimu, za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje mwalimu?
Vizuri kabisa.
Karibuni mkae, karibuni. Wewe, tunavuta viti.
Unajua mwalimu akiwa amekuja nyumbani nataka kuongea na wazazi, utabidi usiwe na papara, hasa wewe baba.
Mwalimu, nimesoma kuanzia chekechea, msingi, sekondari, chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo usinifundishe, tutavunjana heshima.
Hapana. Simaanishi hivyo. Kati.
Mwalimu, nielewe, mimi ndo nina mtoto.
Kwa nini simsikilize mwalimu?
Wewe kelele, shenzi.
Aya, kati.
Tutaongea baadaye. Mimi ndo nina mtoto, huyu ni mtoto wangu, kila kitu nafanya mimi.
Aya, sawa.
Kwa hiyo mwalimu, yani hamwezi mkaja nyumbani kwangu mnajaji maisha yangu.
Aya, sawa.
Mtoto ni wa kwangu.
Aya, sawa, sawa.
Mwalimu mwingine bwana.
Sasa lakini hapo mzazi
Umekosea. Mimi nimekuja kistaarabu tu na lakini basi.
Ndio.
Nilikuwa tumekuja kwa ajili ya masuala,
Nimekwambia unyamaze. Unyamaze, umenisikia? Nyamaza. Shensi. Endelea mwalimu.
nimekuja kwa masuala ya kielimu. Mwani
Elimu gani? Nimekwambia nimesoma chuo kikuu cha Dodoma, unielewi? Elimu kitu gani? Imekaa hapa. Degree nayo. Ongea mambo mengine. Manu inacheza. Ongea. Mwalimu bana. Ongea tuondoke, nataka niondoke.
mimi naongea mambo ya elimu kuhusu mtoto, sio wewe. Baba Yusa, nyamaza usikilize. Mtoto wenu siku hizi anafeli. Najua. Mtoto wenu siku hizi anafeli. Anakuwa huko wa mwisho, akijitahidi sana watatu kutoka mwisho. Na hii inasababishwa. Mtoto anakuja kuomba kazi asainiwe, amsainii. Anakuja kuomba maswali msaidie, amsaidie. Hivi mnatafuta nini?
Mwalimu. Naomba unipe nafasi niongee na mwanangu, niangalie yeye anasemaje. Tuangalie pande zote mbili. Wewe ushawahi kuja nyumbani ukitaka kusaini? Nishakukataa. Njoo hapa, njoo. Njoo.
Hapana.
Nishakataa kusaini.
Baba Yusa kaa.
Utanitambua leo.
Kaa.
Yusra.
Mtoto ana makosa, mtoto ana makosa.
Yusra.
Mtoto hajaniambia mimi.
Unaniaibisha mbele ya mwalimu. Mimi baba yako. Yusra, nakuuliza unaniaibisha mimi. Yusra.
Wewe.
Yusra.
Wewe.
Unaishi kwa nyumba ya nani?
Nitakuitia polisi, kaa chini.
Yusra.
Kaa chini.
Yusra.
Alafu unajua mimi nimekuja kistaarabu lakini wewe unaonekana wewe una mdomo sana wewe baba. Mbona mama kakaa kimya, wewe ndo unaongea ongea.
Ni mwanamke, sio baba mwenye nyumba.
Sasa mimi kama ni mwalimu. Mimi sina mwalimu ambaye nimemsainisha mtoto shule kuingia la kwanza na alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi nyinyi hamna ushirikiano. Sio kwamba akataka kusaidia, unaweza siku nyingine unamsaidia, lakini hamna ushirikiano na mtoto katika masomo. Kwa hiyo mimi nilichokuja hapa, neno moja, sija kwa shari, sija kwa ugomvi wote, lakini nimekuja kuambia hivi, muwe na mshirikiano na mtoto ili aweze kufaulu, na kufaulu yeye ni kwa faida yake na pia kwa faida yenu. Akiwa mkubwa anaweza akawasaidia nyinyi. Lakini kama unataka mtoto aishie elimu ya saba pale, endelea hivyo hivyo na ubishi wako. Lakini mimi nimekuja kwa ajili ya ushauri, au unaonaje? Eti mama, unaonaje?
Sawa. Wewe, kelele! Shenzi. Maamuzi ya nani? Nyumba yako hii. Hata tofali moja hujatoa. Mwalimu.
Hivyo unajua unanichekesha sana.
Mwalimu, nimekuelewa kwa niaba yangu. Nimekuelewa vizuri. Lakini mwalimu, kwa namna nyingine tukiangalia ni uzembe wa mtoto. Nimesoma, nimemaliza, nakaa nafundisha mtoto aelewi. Sawa, mimi ndio, lakini majukumu sinatekeleza. Nasomesha. Haya, jukumu langu ni nini? Si wewe?
Usiwe mgumu kwenye kuelewa, usiwe mgumu kwenye kuelewa. Kaa chini kwanza. Mbona unapenda kusimama?
Siwezi kukaa, tuongee aishe. Niondoke. Twende.
Nimekuja kwa ajili ya kukubaliana. Utakuwa mnaleta ushirikiano kwa ajili ya kufaulu, tusije kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja nauliza swali. Na haya maswali haya mawili, mtashirikiana na mtoto kwa ajili ya elimu yake au mtamwacha ipotelee mbali?
Mtoto wangu hawezi kufeli. Hiyo nakataa.
Kwa ushirikiano, kwa ushirikiano wa mzazi.
Sikiliza afu. Kwa nini umekuja mwalimu umenipayukia mimi? Mama.
Naomba nikuachie hili.
Mama unamwacha wapi?
Naomba nikuachie hili.
Mwalimu, mimi ni mzazi peke yake.
Mama
Mama, kwa nini uongei na mama?
namwambia au sinamkataza? Kwanza nikuachie hili ili uendelee kufikiria. Mwangalie usimpige mtoto. Sija kamvunja baini.
Yusra, unaniaibisha. Mbele ya mwalimu unaniaibisha. Wewe mtoto. Kuanzia leo hakuna kufeli. Umesikia? Umesikia? Umenielewa? Mamani, mkimbilie mwalimu aje. Faster. Amka hii. Mwanamke vipi? Mwanamke unakulaga? Unakula? Unakula wewe?
Sasa umeanza kwa nini?
Mwalimu, mimi nina makosa. Nimefikiria, nimeona Mimi ndo nilikuwa na makosa. Mwanangu, nisamehe.
Itabidi umuombe msamaha na mama kwa sababu umemtukana sana.
Huyu ni mama, yuko nyumbani, hamna shida. Unajua mwalimu, ukiwa kwenye ndoa unakuwa kuna aibu fulani hivi. Kwa hiyo tulia mwanangu, mimi nimekusamehe. Nasikia? Mwalimu, asante kwa ushauri, asante sana. Twende. Hivi mwalimu, ujue pale chuo kikuu cha Dar es Salaam pale wanafundisha vizuri mwalimu. Pia wanafundisha vizuri mwalimu. Maestro, mpikie mtoto ale.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi. Vuta, vuta kwangu. Jitahidi, vuta kwangu.
Ninatumaini haujambo mtoto mzuri. Leo ninataka tushirikiane katika michezo. Hebu nitajie, wewe unapenda mchezo gani? Vizuri kabisa.
Kabla tujaanza kucheza mchezo wetu, hebu ngoja tuangalie na tusikilize watoto wanacheza mchezo gani.
Nye watoto, hebu acheni kupiga kelele. Kuna nini? Mbona mwenzenu amekaa peke yake hapa?
Alianguka wakati tunacheza.
Pole, mwenzenu akipata tatizo wakati mnacheza, mnatakiwa mumsaidie, sawa eh?
Sawa.
Haya, inuka nenda kacheze na wenzio, usikasirike eh?
Vuta, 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 vuta. Vuta.
Mtoto mzuri unayenitazama, umewaona watoto wakiwa wanacheza mchezo gani?
Safi kabisa, walikuwa wanacheza mchezo wa kuvuta kamba. Je, wewe unaujua mchezo wa kuvuta kamba? Vizuri sana. Mchezo wa kuvuta kamba unachezwa na makundi mawili ambayo yanavutana huku na huku. Umeupenda eh? Haya, siku moja nitakuja kukutembelea nyumbani kwenu na tutacheza pamoja. Sawa mtoto mzuri eh?
Vizuri kabisa. Sasa mtoto mzuri, kama umekaa, naomba usimame, tuimbe na tucheze kwa pamoja.
Haya, uko tayari eh? Haya, tuimbe sasa.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza.
Mtoto mzuri unayenitazama, michezo ni afya.
Pia kushirikiana na wenzako katika michezo ni tabia njema. Hivyo usipende kugombana na wenzako mkiwa mnacheza, sawa eh? Hongera sana mtoto mzuri. Mimi na marafiki zangu tunashirikiana kucheza mpira wa miguu, rede, mchezo wa kuvuta kamba
pamoja na mchezo wa kidalipo.
Wewe je? Hebu nitajie michezo unaoshirikiana na wenzako. Safi sana mtoto mzuri. Mtoto mzuri, kuna michezo mingi ambayo unaweza kucheza kwa kushirikiana na wenzako.
Kwa mfano, Simba ni mkali, Kidali Po. Si mnaofahamu mchezo wa Kidali Po, eh? Ni ule mchezo unaochezwa kwa kukimbizana. Ukimpata unasema kidali furaha au kidali amani.
Vizuri sana mtoto mzuri. Ninatumaini utashirikiana na rafiki zako kucheza mchezo unaoupenda, si ndio eh? Mimi pia nitakuja kucheza na wewe, eti eh? Haya, vizuri sana. Ninatumaini umefurahia michezo tuliyoshirikiana kucheza. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Kwa heri.
Watoto wazuri, na hapa ndio tumefika tamati ya kipindi chetu cha Nyota Njema kupitia hapa TBC1. Hatuna la ziada. Katika kipindi chetu uliona pale kulikuwa na hadithi, vitendawili, methali, ukapata kuona igizo